Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende, Facebook Leonard Mwantende. Karibu katika sehemu ya pili ya Bi Mwamvua Mrisho Mashu, mwana mama mwanaharakati aliyekuwa anasubiria kuukwa ufirst lady. Katika watoto wa Mama Daisy aliyowapata kutokana na ndoa yake na hayati Abduli Wahid Sykes ni mmoja tu, Christy Sykes, aliyepanda kujishughulisha na siasa. Mama Daisy alikuwa ndiye mwalimu na mshauri mkuu kwa mwanawe huyo kila mara alipokuwa anataka kufanya hili ama lile katika kuisaidia jamii. Kila mara alikuwa akieleza nani wa kuendewa, nani wa kufuatwa, nani wa kumsikiliza katika hali ilipofikia, na nini zaidi kifanyike kuweka hali ya utulivu. Mafanikio yote aliyokuwa akiyapata hayati Christy Sykes wakati akiwa meya wa jiji na pia mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM yalitokana na mama yake kuwa nyuma ya pazia. Kuna wakati fulani marehemu Christy Sykes alikuwa akiwania nafasi ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwenye mkutano wa kuchuja majina ya kupendekezwa kwenye kamati kuu, jina lake lilikatwa kimizengwe kutokana na makambikambi na ile tabia iliyozoeleka katika CCM ya huyu si mwenzetu. Sasa akiwa pale Dodoma kufuatilia matokeo ya uteuzi, Kleist Sykes alikutana na mjumbe mmoja kutoka Zanzibar ambaye aliyewahi kuwa naibu waziri wa fedha katika serikali ya Muungano, Mzee Abdul Salim Khatibu, aliyempasha habari mbaya kwamba jina lake limekatwa miongoni mwa wagombea. Kleist alisema pamoja na mambo mengine, alimweleza Khatibu kwamba inakuwaje mtu kama yeye ambaye mbali na mchango wa baba yake katika ukombozi wa taifa hili, lakini mama yake pia ndiye aliyeanzisha chama cha TAPA katika mkutano uliofanyika uwani kwao, na yeye Christ akishuhudia kusikia hivyo. Christ anasema Khatibu hakukubali, na siku ya pili ilipoingia kikaoni alichachamaa mpaka jina la Christ likapitishwa na hatimaye kuwa mjumbe wa NEC. Hayati Bi Mwamvua Mrisho Mashu ambaye alifia kwenye hospitali moja kule Afrika Kusini kama miaka 10 iliyopita baada ya kuugua saratani ya kinywa, bado namkumbuka kama vile amekufa jana. Bado nakumbuka simulizi za namna alivyokuwa akiwapokea watu mashuhuri nyumbani kwake kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kama kina Chifu Kidaha Makwaiwa wa Wasukuma, Chifu Abdalla Fundikira wa Unyanyembe, Chifu Kunambi wa Waluguru, akina Chifu Mareli wa Wachaga pamoja na Balozi Abdalla Swedi Kagasheki wa Bukoba. Alikuwa akieleza pia namna ambavyo alikuwa akiwaza na kuwazua kama ingetokea akawa first lady wa kwanza nchini na namna ndoto ile ilivyoyeyuka mapema. Kutokana na urafiki kati ya mwandishi huyu na mwanawe Mama Daisy, alikuwa akipenda sana niwepo wakati nyumbani kwake kunapokaribishwa wageni au akiwa ameandaa chakula kwa ajili ya wanawe wote. Alikuwa ni mpishi mzuri wa kukata na shoka wa mahanjumati ya Kimrima, hasa kuku wa kupaka, samaki wa kupaka na tambi za sawia. Kutokana na malezi na mafunzo ya nyumbani kwetu ya namna ya kula na wageni, sikuwa napata taabu pale aliponitaka mimi niwe mbele mbele na wageni, nikiwasogezea hiki ama kile, huku kelele za mgongano wa vijiko na sahani zikihanikiza moja kwa moja. Huyo ndiye Mama Mwamvua Mrisho na mchango wake katika kufanikisha nchi yetu kuwa huru na yale aliyokuwa akiyafanya kwa Nyerere, akitokea Pugu kumlisha, kumnywesha na kumwandalia pa kulala anapoamua kutorudi Pugu kwa siku zile za mapambano na uamsho ule mkuu wa kumtoa mkoloni. Sasa wewe msomi, amua kama hafai kushukuriwa na sisi tuliopo sasa hivi. Na katika picha kushoto ni Bi Mwamvua binti Mashu, watatu Bi Titi Muhammad akifuatiwa na Bi Zainabu mke wa Tewa Saidi Tewa. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende, Instagram Leonard_Mwantende. Tumemalizana na historia hii hapa ya Bi Mwamvua.